Shukuru, mwingine sijui. Mwokozi, nakushukuru sana, umeniinua Baba, nakushukuru Bwana. I say, Mungu umenitoa mbali sana.
Damode.
Karibu mama, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina. Na asifiwe sana, si baba.
Unaona nini? Mimi nilichoona tu ujage kanisani.
Mama unajua,
Nikasema unajua mtu akiwa chini bora awe chini ili Mungu akimbariki amkumbuke Bwana kuliko apande awe hivi asahau kuabudu.
yaani mama, nikwambia, unadhani Mungu nimemwacha? Mungu iko pale pale.
Ndugu, ukiacha ibada umeacha Mungu.
Yaani nikwambie mama, si unaona hapa Biblia yangu ipo hapa.
Biblia naiona iko hapa ndio.
Yaani ibada,
Tena umenunua kava la kumwabudu Mungu wetu. Biblia iko hapa.
mama nikwambie sasa.
Lakini Biblia hii hapa inasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi.
Dada, usione haraka, hiyo nguo inahitajika sasa hivi.
Sawa sawa.
Endelea kufuta mama, endelea kufuta.
Naomba nisikilize dada.
Sawa mama, sawa sawa.
Nasema hivi, Biblia imesema msiache kukutanika kama ilivyo desturi ya watakatifu.
Karibu baba. Karibu sana.
Habari ya sasa?
Salama.
Naomba uzi wa mama.
Rangi gani baba?
Leo.
Nyeupe.
Za tangu jana.
Ah, nzuri.
Baba, nashukuru ilifika ila yako, nashukuru sana.
Ilifika?
Ndio, asante sana.
Nashukuru baba.
Haya, hamna shida.
Haya.
Biblia inasema msiache kukutanika kama ilivyo desturi. Sasa nikwambie ndugu, unajua Biblia yenyewe hii imesema utakapofanikiwa usinisahau. Unajua imeandikwa?
Mama,
Kumbuka, utakapofanikiwa usinisahau.
mbona hunipi nafasi ya kuongea?
Wewe umemsahau Mungu. Ndugu, mwaka mzima upeleke kanisani.
Sijamsahau mama. Mabinti zangu hawa ni mashahidi. Humu ndani kuna muda tunaomba, tunaacha kazi.
Tunaomba.
Tunaomba na tuna Biblia kabisa hapa mama, nikwambie.
Aya basi, makanisa haina haja ya kujengwa, yafungwe makanisa yote, kila mtu akaabudu kwenye kazi yake.
Yaani ni kweli kabisa ni yaani unajua mama, ni tuko busy, wateja ni wengi.
Wanawasikiliza. Unajua kwa nini hadi Waislamu wanasikilizwa sana na Mungu wao? Mnajua hiyo? Kwa sababu muda wa sala wao ni waaminifu, wanafunga duka ambalo nyinyi mnaona hey, tumebarikiwa tumebarikiwa, kaduka kenyewe haka, kaduka kenyewe haka.
Kwa hiyo nataka nibadilishe dini au natakaje? Maana naona nimekuja kistaarabu.
Wenzenu mimi nataka ukae kimya.
Karibu mama, karibu.
Wenze asante. Pita basi.
Naona unanipotezea.
Mama karibu.
Karibu mteja.
Umeona mama anakuja kutuongelea mambo ya Mungu hapa mpaka tunapoteza wateja.
Huu ni muda wa kazi mama.
Eh?
Alafu nisikilize. Mama, mimi Mungu samahani mamangu,
Kwa hiyo mnatuhudumia au mnakuwa mnaongea?
Ah, samahani, samahani.
ngoja nimwelekeze dakika moja. Mama unisikilize.
Samahani.
Mungu tunamwabudu katika roho na kweli.
Mi unajua mimi nafanya kazi.
Ndugu
Sitaki.
Nisikilize sasa.
yangu karibu.
Unajua mimi nafanya kazi. Kama nafanya kazi, naomba mumhudumie
Naona nyewe hamna kazi ya
Usiondoke mteja, usiondoke.
mteja kwa sababu mimi siwezi nikaendelea kuongea kati mteja na asubiri hapa.
bora mimi niondoke.
Karibu mama, unataka nini?
Mna Carolite.
Hapana, hatuuzi, hatuna.
Kwa ngozi yangu hii nitapaka mafuta gani nipendeze?
Kwa hiyo
Hiyo hapo.
nadhani kwa bata tu inakutosha tu hapa shilingi 6,000. Hiyo inakufaa tu kabisa. Karibu.
Karibu dada, karibu.
Asante.
Sasa mnikaribisha hata kitu.
Naona mahubiri mahubiri na biashara.
Karibu, unaweza kukaa hapo na unaweza kusikiliza.
Bado naangalia lotion gani hapo utapani.
Okay, endelea. Sasa mama unisikilize. Mungu tunamwabudu katika roho na kweli.
Na kweli ndio
Kwa hiyo sisi Mungu tunaendelea kumwabudu. Ni kweli tulimwahidi Mungu kwamba Mungu ukitupa gari, yaani tutakuwa tunawahi kanisani na tutakuwa tunafika kwa muda mwafaka.
sana.
Lakini ni kweli kabisa zile weekend zile, tunajua weekend tunakuwa tumechoka sana.
Ndio. Hatujaweza.
Kwa lazima twende walau tukapunge punge upepo na nini.
Hey.
Tuna bichi bichi
Yaani
Aya, tulisema Mungu kituinua tutakuabudu sana.
kule.
Na leo si umeona hapa tumwabudu Mungu hii.
nyie leo mkapunge upepo.
Odi.
Yaani nyie leo karibu basi.
Odi.
Karibu bosi.
Naomba nishushie boki za umegi kilo 10,000.
Hivi M-Pesa ipo?
Huduma ya M-Pesa ipo upande wa kushoto hapo.
Ndio bosi, ipo. Ipo. Upande kushoto tunahudumiwa pale. Rumeji kidogo.
Mhudumie.
Cocoa butter.
Aha.
Kwa hiyo niseme hivi, unasikia sasa? Mama, Mungu tunamwabudu. Hatujamwacha.
Muuzie mteja, malizana na mteja bwana.
Biblia inasema
Ila mimi nakwambia leo hii ukifanikiwa unakumbuka
Na nini mama? Nini?
Cocoa butter
kupunga upepo. Ukifilisika upepo haukumbuki.
6,000.
mama, nilijua utanipongeza Mungu alivyoniinua namna nilivyokuwa chini.
Mimi napenda mtu afanye kazi, afanikiwe, lakini asimsahau Mungu.
Yule aliyekufanya mpaka ukafika hapo bado usisahau.
Mama, karibuni wateja, karibuni. Jamani, mama, huu ni muda wa kazi. Naomba wewe niambie kama hivi wateja wanavyomiminika hivi. Kanisani saa ngapi mama?
Saa ngapi? Saa ngapi?
Mungu yeye mwenyewe anajua, anaangalia mioyo yetu vile tunavyompenda.
Waislamu kwa nini wanafunga muda wa sala?
Mama, ushasema Waislamu, mimi sio Muislamu tafadhali. Eh? Mungu anaangalia moyo na karibuni wateja wangu, karibuni na asiwa nani mtu wala niambie wateja wanavyomiminika hivi ni masaa
Bosi hapa niongeze
Tangu asubuhi mpaka usiku.
yote. Tukifika usiku ni tumechoka, lakini kumwabudu Mungu tunatengaga dakika 5 za kuomba.
Samani, naomba nifungie perfect, nifungie Desolai,
Umeona?
Haya dada, asante.
Haya, safari mama,
sabuni ya
Tuko busy.
nitakuja kuleta sadaka ya shukrani, nitamtuma binti
Naomba wajibu wateja.
Nitaleta nitaleta
alete sadaka ya shukrani.
sikilizwi,
sadaka, nitaleta sadaka mama.
Sadaka sitaki.
perfume perfect ile.
Sadaka sitaki. Sadaka yangu
Mama samani, nimwage mama mchungaji, si unajua tena shosti yangu.
Unalipasua.
Mama,
Nasema hivi sadaka sitaki. Sadaka yangu mimi ni wewe kamwabudu Mungu. Usiache kukutanika.
tunamwabudu Mungu.
Usiache kukutanika kama ilivyo desturi.
Bosi mteja perfect, anataka perfect dada.
Tuna si palipo na wawili watatu, 1 2 3.
Haya.
Tunamwabudu Mungu.
Utamwabudu Mungu, akili itatulia hapa.
Basi nakuingizia kwenye simu.
Akili itatulia hapa.
Nakuingizia sadaka yangu nakutumia kwenye simu.
Haya, mama nenda.
Hapa sitaki.
Si namba yako nikuingizie?
Mimi sitaki chochote yani.
Utaki sadaka?
Wewe Sifa, hebu na wewe wahudumia wateja huko.
Sitaki. Nafanya kazi zangu, sitaki sadaka zenu.
Lakini ila unajua
Eti leo hii ndio eti mnajifanya tunaenda kupunga upepo baada ya kufanikiwa hivi.
Mama mchungaji
mama, tuache tuwahudumie wateja.
Hataki sadaka.
Naenda kupunga upepo, eti leo
Jali wateja.
Tunawajali.
mnakumbuka kupunga upepo.
Basi rudisha biashara zangu.
Karibu.
Tunawajali.
Nimekaa hapa karibu saa nzima mna kazi ya mahubiri.
Yaani mpunge nyuma.
Ila lakini oh, Mungu ukituinua tutakutolea sadaka, tutakuwa tunakuabudu.
Wapi?
Lakini sasa hivi kweli wanangu tumemsahau Mungu kwa kweli.
Alafu mkipinduka na gari lenu
Tumesahau.
Lakini
hilo mkaombe Mungu wa
Hatuombi.
alafu tukipata ajali, tukivunjika tu miguu ndio tunarudi kwa Mungu tukiwa,
upepo.
Mungu nisamehe.
ila wanangu tu yule mama tu ni kiukweli tumempinga pinga, ila tusema ukweli.
Hatuwezi kuonyesha vyakula kama tumekubali injili yake.
Kukubali kwa hatukubali.
Ile imetugonga.
Ila kusema ukweli tu tunapeana zamu.
Imetugonga mama, bure. Ni mwenyewe.
Hamna cha zamu, ukifika muda wa ibada tufunge tu duka.
Mbona Waislamu wanafunga?
Tumkumbuke Mungu wakati mambo yako sawa. Tusije tukamkumbuka Mungu wakati tuko rufaa.
Waislamu wanajua.
Tuwasubiri mmalize kujadiliana au
Jamani wateja, tuliokuwa tunajadili
Tumemaliza.
Kwa hiyo anayeuza vifaa vya ushonaji anipe mimi kifungo na
nayo muhimu. Karibuni.
Karibu mama, karibu.
sindano.
Umesema nikutumia nini?
Vile vifungo vya perfect.
Nataka 1000.
Mafuta hayo hapo.
Aha.